Naam, bwana, hatimaye Harmonize ameamua kutia neno au kuzungumza kuhusiana na issue ambayo tunatarajia kuiona, ambayo tumetoka kuiona hivi karibuni. Umeona bwana, moja kati ya vitu ambavyo tunafahamu kabisa kwamba vilimake headline huko mitandaoni. So Harmonize alipata nafasi ya kwenda kuperform Kizimkazi Festival na akiwa stejini bwana akaamua kueleza mengi sana kuhusiana na suala zima la ambalo lina trend huko mitandaoni. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend ndani ya siku mbili hizi ni issue ya ANJELLA kukabidhiwa gari mpya kabisa na bibi Zuhura ZUCHU kutoka Zanzibar. Tunafahamu ZUCHU bwana ni Mzanzibari. So kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba ZUCHU bwana amemkabidhi ANJELLA siku mbili zilizopita, amemkabidhi gari mpya kabisa na jina katika kadi ya gari ni kwamba jina limeandikwa kabisa jina la ANJELLA. Kwa hiyo ile ni gari ya ANJELLA official kabisa. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na chanzo cha ANJELLA kukabidhiwa gari na ZUCHU bwana ni kipindi cha Lavidavi. ANJELLA alichelewa kufika, Diva akamuuliza kwa nini umechelewa, tumekusubiri kwa muda mrefu. ANJELLA akasema kwamba bwana, napitia changamoto nyingi sana kwenye upande wa usafiri. Yani swala la usafiri ndio kitu ambacho kinamfanya ANJELLA anachelewa kuhudhuria vipindi pale Wasafi. Kwa hiyo moja kwa moja bibi Diva akaona kwamba bwana ZUCHU yuko poa, yuko very peace. Hebu mcheki, zungumza naye, muelezee kuhusiana na changamoto ambazo anakutana nazo kwenye issue ya usafiri, anaweza akafanya kitu. Kweli ANJELLA akampigia ZUCHU akamwahidi the next day atampatia gari, na kweli the next day ZUCHU akaenda pale Wasafi katika kipindi cha Lavidavi, alialikwa tena ANJELLA kwa mara ya pili, na hapo ndipo alipokabidhiwa gari mpya kabisa aina ya Subaru Impreza. Zilikuwa mbili, kulikuwa kuna Subaru na Crown, akaambiwa achague moja. Bibie ANJELLA akachagua Subaru Impreza. So it's official. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo ilikuwa imetrend sana mitandaoni, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize bwana amelizungumzia hilo swala kwa mara ya kwanza, kwa sababu ile bwana kwa namna moja au nyingine ilikuwa vile vile watu wakaanza kumsema vibaya Harmonize kwamba amempa ANJELLA gari alafu akamnyang'anya. ZUCHU amefanya jambo jema kumpatia binti gari. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba labda Harmonize atakuwa amekunja kwa namna moja au nyingine, lakini Harmonize wala ameonyesha kwamba hiyo wala hajakunja wala hajachukizwa na kitu ambacho kimetokea, watu wanavyomsema vibaya baada ya ZUCHU kufanya tofauti na yeye kumpakabidhi ANJELLA gari baada ya yeye kumpokonya. Umeona? So Harmonize bwana amempongeza sana ZUCHU. Kitu ambacho kina trend sasa hivi ni kwamba Harmonize ana trend mitandaoni kutokana na issue akiwa na perform pale Kizimkazi Festival Zanzibar. Ametoa pongezi kwa ZUCHU kwa kumsaidia, kwa kumshika mkono mwanamke mwenzie, kwa kumsupport ANJELLA kwa kumkabidhi gari. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza na watu wengi sana kiukweli wamependa hiyo, na hapa kuna video nyingi tu zikiwa zinaelezea kuhusiana na swala hilo ambalo amelisema Harmonize kwenye tamasha hilo la Kizimkazi Zanzibar. Umeona bwana?
Si ndio? Kwani rais wa Tanzania ni nani? Si ndio mama yetu, si ndio?
So hii video ya Harmonize akiwa anampongeza ZUCHU bwana ime make headline sana.
Hii ngoma inaitwa Kioo. My sister, my young sister ANJELLA amenishirikisha mimi, si ndio?
Yeah, so Harmonize bwana alizungumza hayo kipindi ambapo anataka kuimba wimbo wa Kioo, wimbo ambao ANJELLA alikuwa amemshirikisha Harmonize. Kwa hapo ndipo akachomeka na hiyo mada ya kwamba nimeona juzi kwamba ZUCHU bwana ameamua kumsupport mwanamke mwenzie, na hilo ni jambo zuri, jambo la kuigwa na ni jambo la kumpongeza ZUCHU. Amelelewa vizuri, binti kutoka Zanzibar, amelelewa vizuri, amekuwa na moyo wa kutoa, kusaidia wanawake wenzie. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mnaipenda sana, si ndio? Watu wa Zanzibar mmemkuza msanii wa kike. Subiri kidogo. Mmemkuza msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana. ANJELLA, si ndio? Tunapita pita kwenye mitandao, nimeona pia ZUCHU anafanya vizuri sana. ZUCHU, si ndio?
Yeah, so hii ni mara ya kwanza kabisa tunamuona Harmonize akimzungumzia Zuchu publicly na akamtaja kabisa jina, kwa sababu tuliona before walikuwa mpaka wanabishana mitandaoni na nini, lakini at the end of the day kwa mara ya kwanza kabisa tumeona Harmonize on stage akiwa anamzungumzia Zuchu publicly kwamba nadhani mnamfahamu Zuchu ni msichana mzuri, amekuzwa vizuri, amelelewa vizuri huku Zanzibar, akaelezea vitu vingine.
Lakini jana katika pitapita kwenye mitandao nimeona pia Zuchu kamzawadia gari ANJELLA, si ndio? Kiukweli imenifurahisha sana kuona watoto wa kike wanashikana mikono wenyewe kwa wenyewe, si ndio?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii bwana imetrend kweli kweli, kitendo cha Harmonize kufurahishwa na jambo ambalo Zuchu amelifanya, kumshika mkono mtoto wa kike mwenzie ANJELLA, kumsapoti kwa kumnunulia gari na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa kuna comment nyingi sana na kuna page nyingi zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa amesema kwamba bwana, nimefurahishwa sana na Zuchu alivyomnunulia gari ANJELLA. Maneno ya Harmonize. Page nyingine hiyo amekuja ameandika kwamba Harmonize amempongeza Zuchu kumnunulia gari ANJELLA. Umeona? Page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize amempongeza Zuchu kwa kumnunulia gari ANJELLA, the same thing. So ngoja nikusomee maoni. Kuna mtu hapa amesema kwamba Konde Boy hajawahi kuwa na hiana na ANJELLA tangu alivyotoka, hajawahi kusimama mahali popote na kumsema vibaya, japokuwa ANJELLA alishawahi kumdisi mara kadhaa Konde, ila yeye hakuwahi kumjibu vibaya. Yani kweli Harmonize tokea ANJELLA alivyotoka, kwanza kabisa situation iko kwamba ANJELLA wakati anatoka Konde Gang ni kwamba mkataba ulikuwa umevunjwa, gari alipewa kama mfanyakazi wa Konde Gang, gari ni ya ofisi, sio kwamba alikabidhiwa yeye forever, kadi haisomi jina lake. Kwa hiyo ANJELLA yeye alivyotoka ilibidi ofisi ndio imemnyang'anya ANJELLA gari. Baada ya ANJELLA kutoka Konde Gang, ANJELLA amekuwa akimzungumzia vibaya Harmonize mara nyingi tu, tumeshazungumza hayo mara kibao, na kuna voice note nyingi tu zilikuwa zimesambaa mitandaoni. Nadhani kwa wadau wa trend wa muda mrefu watakuwa wanakumbuka hiyo kwamba tulileta zile voice mkama mmesikiliza the way ambavyo ANJELLA alivyokuwa anamdisi Harmonize kwamba pale hakuna hela, Harmonize anatumia pesa kugawa tu kwa wanawake, lakini wasanii hawazingatii, pale mambo sio mazuri, na akasema kabisa kwamba hata Ibra naye pia yuko mbioni kutoka. Umeona? So hizo ni voice ambazo zilisambaa, lakini ANJELLA at the end of the day ni kwamba Harmonize hajawahi kumzungumzia vibaya ANJELLA kabisa, na hata mara ya kwanza nakumbuka ANJELLA alitoaga nyimbo Harmonize alisupport kwa kupost. Umeona? Lakini pia hatujawahi kumsikia Harmonize akimsema vibaya ANJELLA. Kwa hiyo hii stejini kule Kizimkazi sio kwamba labda ndo mara ya kwanza Harmonize kumzungumzia ANJELLA in a very positive way. So ile ni kama mara ya tatu ya nne. So hapa kuna wadau wamekuja kueleza hayo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa ni mnafiki, alafu anapenda sana kujiona mwema, alafu akafyonza msio. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, umefurahi vipi na ulimpokonya wewe gari? Hii ndio kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba gari ilikuwa ni ya ofisi, yani haikuwa katika mkataba kwamba msanii akisainiwa Konde Gang anapewa gari na jina linakuwa la kwake. Hapana, ni gari, ofisi inampa gari ya kutembelea kurahisisha movement za hapa na pale. Kwa hiyo mkataba unapokwisha gari inarudi ofisini. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini wabongo bwana wamemkalia kooni Harmonize, lakini at the end of the day Harmonize amemsupport Zuchu kwa kitu, amempongeza Zuchu kwa kitu ambacho amekifanya. So ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.